Kwa mwezi Aprili pamoja na Mei tunaweza tukasema kwamba ilikuwa ni miezi ambayo ni bora sana kwenye soka la Tanzania, ukizingatia kwamba vile vilabu vyetu ambavyo vinashiriki kwenye mashindano ya kimataifa, nazungumzia mashindano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, zote zimefikia kwenye hatua nzuri. Kwa upande wa Simba ambao walikuwa ni CAF Champions League, wenyewe walifika hatua ya robo finali, lakini kwa upande wa Yanga ambao walikuwa wakishiriki CAF Confederation Cup, wao wako hatua ya nusu finali na wanasubiri kucheza mchezo wao wa pili, ambapo mchezo wao wa kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa walishinda goli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants. Sasa mchezo wao wa pili ambao utachezwa tarehe 17 mwezi wa 5 pale Afrika ya Kusini, wanasubiri kucheza mchezo huo. Ikiwa kama watapata sare au watashinda, wataenda kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo tukasema kuwa mwezi Aprili pamoja na mwezi Mei ulikuwa ni mwezi bora sana kwenye soka la Tanzania. Sasa shirika ambalo linajihusisha na masuala ya tafiti kwenye soka pamoja na data IFHS.com lenyewe limetoa takwimu ya vilabu bora 10 barani Afrika pamoja na duniani kwa sasa. Kwenye vilabu hivyo 10 bora barani Afrika, vilabu viwili vya Tanzania ambavyo vilikuwa vikishiriki kwenye mashindano hayo ya kimataifa ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup yamewakilisha vyema nchi ya Tanzania. Tukianza kwa club namba 1 barani Afrika ni Wydad, ni Al Ahly kutoka pale nchini Misri, ambapo kidunia ni klabu ya 5. Klabu ya pili barani Afrika ni Wydad Casablanca ambapo kidunia ni ya 30, lakini klabu ya tatu ni Zamalek Afrika, lakini kidunia ni 47. Klabu ya nne ni Pyramids kutoka pale nchini Misri ambapo kidunia ni 59. Klabu ya tano ni FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco ambapo kidunia ni ya 85. Klabu ya sita ni Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini ambapo kidunia ni ya 90. Klabu ya saba ni Future ambapo kidunia ni ya 97. Klabu ya nane barani Afrika ni El Hilal Omdurman ambapo kidunia ni ya 99. Klabu ya tisa ni mabingwa mara 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans ambapo ndo klabu ya tisa barani Afrika kwa sasa, lakini kidunia ni ya 104. Na klabu ya 10 ni mabingwa pia hawa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara 21 Simba Sport Club ambapo kidunia wao ni ya 105. Kwa hiyo unaona kabisa Tanzania imewakilishwa na vilabu viwili hapa, Simba pamoja na Yanga. Lakini nchi ambazo zimewakilishwa na vilabu viwili pia kuna Misri ambapo wana Al Ahly pamoja na Pyramids. Kwa hiyo unaonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba mpira wetu umekuwa kwa sasa sisi tuna compete na vilabu kama vile hivyo nchi za Misri, lakini pia Morocco ambao pia nao kwenye orodha hiyo wameingiza vilabu viwili ambapo ni Wydad Casablanca pamoja na FAR Rabat kutoka pale Morocco. Kwa hiyo unaona dhahiri shahiri kwamba soka la Tanzania limepiga hatua kubwa sana mpaka kufikia kwenye hatua hizi ambazo tunaziona. Kwa story zaidi dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on post notification.